Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
Tupo tena na tena katika kipindi chenu mnachokipenda na kukifuatilia, si kingine ni kipindi cha Nijuze. Bila shaka Muislamu hawezi kuishi bila kukumbushwa, bila kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu anasema kumbusha kwani ukumbusho utakumbusha kwani ukumbusho unawafaa waliokuwa ni waumini. Katika muradi huu leo tutakuwa na mgeni wetu, kipenzi chetu, ami yetu, mzee wetu Sheikh Khalfan Al-Adawi. Asalamu alaykum Sheikh wetu.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sheikhuna wa habibuna.
Vipi hali yako Sheikh wangu?
Nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah rabbil alamin.
Barakallahu fikum. Kwa hakika tunafarijika na tuna furaha kubwa kuwa pamoja nawe.
Na mimi vile vile nafurahi sana, na kwanza nawaamkia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kuamkieni yote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala arrahmani arrahim alkarim kutuleta kwenye hii channel ya Istiqama, ambayo channel hii tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe sababu ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupendana, kusikilizana, kusameheana, kuongozana, kuelimishana ilmu dunya wa ilmu al-akhirah.
Amin. Amin. Amin.
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun.
Mimi naitikia dua zako kwanza, amin, lakini pia naitikia maamkizi yako kwa Waislamu kwa ujumla na kwa mimi binafsi. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu mpendwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, karibu sana.
Jazakallah khair, ahsant.
Imekuwa ni muda mrefu toka hapo ulipo rekodi kipindi cha mwisho.
Naam, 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 naam.
Watu wamekutamani Sheikh.
Naam, naam, na mimi nawatamani.
Allahu akbar. Sheikh wetu, bila shaka Muislamu leo anapoishi anatambua amesimama wapi.
Naam.
Anazungumzia Muislamu wa haki na anaona kwamba masiku yanapita kasi, lakini pia miaka inapita, na kama atakuwa katika hali ya ughafla na yale ambayo yanajiri, na kwamba anaelekezwa kwa Allah kwa pupa na kasi sana, basi atakuwa ni mwenye kughafilika. Nasaha ipi ya kuanzia kipindi Sheikh wangu kwa wale ambao wameghafilika na masiku yanavyokimbia?
Kwanza tunajipa nasiha sisi, mimi na wewe kipenzi changu Sheikh Rashid bin Muhammad bin Salim Ash-Shukeri, na mimi Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi, na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli. Naam. Allahumma salli.
Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Jalla jalalu amma nawalu, kipenzi changu Sheikh Harith, Sheikh Rashid Ash-Shukeri na wote ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vyetu, anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin, wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin.
Allahu akbar. Naam.
Daiman naiambia familia yangu nyumbani, najiambia mimi na familia yangu na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya hii kama haipo kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye mujtamaa yetu, popote pale, ikawa wizara, kwenye kampuni, sokoni, hakuna wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin.
Ndio.
Jambo la mwanzo kabisa, hizi nyumba zinageuka baada ya kwa nyumba zinakuwa ghaba, misitu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na misituni, unajua Sheikh Rashid kipenzi chetu, utawakuta simba, machui, wanyama walokuwa ambao hawana urafiki na binadamu, kazi yao kuua tu hao.
Wakali. Ndio.
Kwa hivyo zile nyumba kwanza, mume na mke hakuna mapenzi tena, kwa sababu hawajaifata amri Allah.
Hakuna kusikilizana.
Wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin. Tukumbushane hivi, kukumbushana atapata faida mu'min.
Naam.
Na nisame kidogo Sheikh Rashid, nitachukua kidogo muda kidogo kuzungumza jambo hili. Ni jambo lilokuwa adhimu umeniuliza, na wajue watazamaji wote duniani hatujayapanga haya mambo, tumekuja kuyazungumza sasa hivi hapa, na Allah atujalie tuyatoe haya mambo kama anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Ndio. Jalla jalal. Naam.
Ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Rashid na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri ni madrasa.
Umri wa binadamu ni madrasa,
Ndio.
na maana ya madrasa binadamu unapata ilmu, ndio maana ikaitwa madrasa.
Bila shaka.
Unapata ilmu dunya wa ilmu al-akhirah.
Ndio.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Hasana.
Na ziko tafasiri nyingi kutokana na dua hili,
Naam.
kama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nakumbuka kwamba kasema kwamba rabbana atina fi dunya hasana, kupata mke alokuwa barabar mzuri.
Nzuri.
Fadhfar bidhati din tarbat yadak, mkamate alokamata dini, usende kwenye uzuri tu moja kwa moja.
Ndio.
Wa fil akhirati hasana, anasema kule utapata huriyat. Hii kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu nimeikumbukia sasa hivi na nikakosea, Allah nisamehe. Waqina adhaban nar,
Tuepushe.
tuepushe na moto wa Jahannam.
Ndio.
Lakini katafsiri yeye, ukaoa mke ambaye yuko mbali na dini, anaweza kwa sababu ukaingia kwenye moto wa Jahannam, waladhi billah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Na wasifikirie maneno haya wanawake sasa hivi wakasema huyo Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi na Sheikh Rashid al-Shukeiri wanatushambulia sisi. Hizi tafasir na ziko aya nyingi, tukatizama katika sura Tahrim aya, lakini tutakwenda mbele baadaye, tusifanye tusende tusitoke nje, tunataka kuzungumza mambo ya umri, lakini iko aya Nabii Nuh na Nabii Lut na mke wa Firaun na Saida Maryam, lakini twende hapa sasa hivi kwenye umri.
Ndio.
Umri ni madrasa, na kabla ya siku mbili tatu tulitoa muhadhara na wewe ulikuweko na mimi, nikasema kwamba ilmu ya mwanzo kabisa maarifatillah,
Kabisa. Ndio. Kumjua Allah jalla jalaluhu.
kumjua nani Allah. Allah subhanahu wa ta'ala basir, anatuona.
Ndio.
Kuona kwake Allah hakuna hudud, hakuna mpaka.
Ndio.
Viumbe vyote vya duniani vina mpaka, vina hudud.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Ainama kuntum wallahu bima ta'maluna basir.
Basir.
Allah sami', kusikia kwake hakuna hudud, hakuna mpaka.
Kabisa.
Allama alghuyub, anajua mpaka kwenye nyoyo zetu, jalla jalalu amma nawalu. Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa, ilmu ya mwanzo maarifatillah. Tukatoa mfano siku zile na tutoe hapa inshallah. Mfano mtu kaenda sai 2 o'clock night kwa time za Oman tunasema 2 o'clock night, saa 8 za usiku Afrika, na ndo hayo ndo majira ya sahihi barabara.
Saa 8 ya usiku kwa majira ya Afrika Mashariki.
Hata pa Oman zamani kulikuwa kuna time mbili, time ile kama Afrika na time ile kama Afrika ndo time sahihi ile, wallahu a'lam. Basi umeingia kwenye ghaba usiku wa manani kwenye msitu, huna kandili wala huna tochi wala huna kibatari.
Ndio. Naam.
Umeingia kwenye msitu, umechoka, uko taaban, umechoka taaban, unataka kupumzika, huoni utafanya nini?
Ndio.
Utapapasa. Unapapasa hivi, ukahisi liko gogo limekaa,
Kutaka kulifanya kama mto.
umetaka kufanya kitanda sa maake mtu utaika kichwa yume, ukakaa saa ukajibwata hivi,
Allahu akbar. Ndio. Naam.
umechoka, unataka kustarehe. Baada ya daqaiq qalila
Ndio.
unaliona lile gogo linatikisika, mara limesimama.
Linatikisika. Allahu akbar.
Kumbe katokea Mr. Simba Captain.
Mr. nani? Mr.
Simba, Simba atakubusu au atakuua?
Simba. Allahu akbar.
Atakuua.
Labda ajala siku 3.
Hey. Na hata akala Sheikh Rashid bado anataka kula tena, hashibi.
Kabisa. Naam.
Huu ndo mfano leo unaambiwa ukawa na bigli tochi ndogo ndunyu tochi, unamurika hivi kwenye msitu, utamuona simba, simwende.
Naam. Ungemwona simba na gogo, tofauti baina gogo na simba.
Allahu akbar, hutokwenda, utakimbia.
Ndio.
Hii ndio unaambiwa ilmu ya mwanzo kabisa, maarifatillah, iman.
Imani nur, iman ma waqara fil qalb wasaddaqahu al-amal, iman iliyokuwa imetulia kwenye kalbi ya binadamu na unaviona vitendo vyake vilikuwa vizuri, kwa sababu ana nuru kwenye kalbi yake, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa. Wasaddaqa. Ndio. Naam.
Kwa hivyo anapoishi duniani anajua kwamba yale maasi nsiyaendee, nikaendea, mwisho wa binadamu huyu ataingia motoni.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Allah Allah Allah.
Naam Sheikh.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah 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 Allah.
Kwa ufupi tutaelezea hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, walioikamata amri Allah, waliopata faida na umri wao, wakamjua nani Allah, wakamjua nani Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wakamjua adui wao ni sheitan.
Ndio. Naam.
Wala tattabi'u khutuwati shaitan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Allah anatutahadharisha usifate khatwa nyayo za sheitan, kwa sababu sheitani ni adui wa binadamu.
Nyayo ni adui tena wawazi.
Bas Allah wazi kabisa.
Naam.
Basi leo unapokamata amri Allah, inapokujia sakaratul maut, Allah tujalie minhum Sheikh Rashid na wanaotutizama na jamii muslimin na muslimat na wazee wetu.
Amin, amin. Amin.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu,
Allah Allah Allah.
wameamini Allah na Uislam, tatanazzalu alaihim almalaika, wanamteremkia malaika raha raha, tatanazzalu alaihim almalaikatu, wanamwambia nini?
Allah Allah.
Alla takhaf ya Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi wa ya Sheikh Rashid bin Muhammad bin Salim al-SHUKERY, na mama zetu na baba zetu na wake zetu na watoto wetu na familia zetu na jamii almuslimin walmuslimat alahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Allah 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 Allah. Amin.
Semeni amin.
Amin.
Alla takhaf, usiwe na hofu. Kwa nini? Unakwenda wapi? Ndio ile aya nyingine tunakwenda pembeni huku, innal muttaqina fi maqamin amin, anakwenda pahala penye aman, penye usalama, utulivu, raha.
Allah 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 Allah. Na usalama, utulivu, raha. Allah Allah Allah.
Wapi hapo? Innal muttaqina fi maqamin amin. Wapi pala?
Allah
Fi jannatin wa uyun.
Allah Allah.
Janna.
Naam.
Wanafanya nini? Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin.
Allah Allah.
Ala akhir aya. Lakini innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu, usiwe na hofu kwenda wala tahzanu.
Wala tahzanu.
Umeacha nini? Umeacha makampuni mengi duniani na mapesa mengi na mamali mengi.
Ndio, achana nayo, achana nayo, yasikutese.
Wala tahzanu. Kwa nini? Wabshiru biljannati allati kuntum tuadun, unabashiriwa pepo.
Allah Allah.
Ndio unakuta watu wengine, Sheikh Rashid, Pile inapomjia sakaratul maut, Allah tujali minhum, unamwona cheke, raha raha, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Ehe. Ametabasamu, naam, naam. Allah.
Allah tujali minhum.
Allahu akbar. Amin, amin, amin.
Kwa hivyo yote haya unayapata, ikisha mwisho kabisa anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Wa amila salihan. Naam.
Mambo yote haya tukayafanya kwa sababu ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na natija yake, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan.
Naam.
Na haya ndo maradhi Sheikh Rashid yalikuwa sasa hivi.
Subhanallah ta'ala. Ndio.
Imam Shafi'i Allah yarhamu wa Allahu a'lam anasema mu'min anakuwa kama mti wenye matunda unaopopoa mawe.
Amin.
Mti utakupa mawe, wanakupa matunda.
Hapana. Naam.
Kwa hivyo ukatukanwa, rejesha maneno mazuri, samahaka Allah.
Samahaka Allah.
Na hapo umenikumbusha jambo.
Naam. Ndio.
Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman Al-Khalili, Allah mpambe kwa siha na amani na furaha mpaka Jannatul Firdaus al-Ala.
Allahu akbar. Amin, amin.
Nampenda sana, amin.
Mpendwa mtazamaji, sema amin. Amin.
Na ninawapenda maulama wote ya Rabbil alamin, muslimin ya Rabbil alamin. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Allah.
Maulama, vichwa vyetu hivi, viti vyao vya kukaa, na vifua vyetu maulama wa Islam, vitanda vyao vya kulala.
Ndio.
Tuwekee hishma maulama.
Ndio.
Kama hatujawekea hishma maulama, basi tuko mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wametajwa kwenye Quran, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun
Naam. Hal yastawi alladhina ya'lamuna innama yatadhakkaru.
walladhina la ya'lamun ulul albab, wenye akili.
Allahu akbar. Ndio.
Basi ilikuwa yuko kwenye channel ya Al Jazeera, na mimi ninaona kwa macho yangu haya mawili, anapigiwa telefoni samahati Sheikh na mtu Muislam, anamwambia samahati Sheikh, maana maneno yake yule mtu kwamba mimi nilikuwa nakusema sana kwa vibaya wewe,
Ndio. La ilaha illa Allah.
lakini nakuomba unisamehe. Shekhe hajataka kujua ulikuwa unasema vipi Wepi?
Umenikosea wapi wewe?
Akaanza kufyokotoa, akaanza kufichua, akamwambia samahaka Allah, Allah kusameh.
Na kufichua. La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
Na akakusamehe Allah, upo kwenye nini? Upo kwenye aman.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo Imam Shafi'i anasema kuwa mumin kama yule anopigwa mawe, kama mti unapigwa mawe unarejesha matunda, na tuwe kama hivi.
Matunda matamu.
Na mangapi kafanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa.
Tuitoe kisa ndogo hii Sheikh Rashid, kipenzi chetu.
Tafadhali Sheikh, tafadhali, tafadhali.
Leo neema, leo tumekutana na nina kiu na una raha raha raha
Allahu akbar. Lakini baada ya kisa tutarudi kidogo katika hizi zile aya zetu.
zile aya zetu.
Bismillah.
Basi kisa hii baraba ikishatawi ikate hivi inshallah. Hadi tunazungumza mambo neema hii.
Uwanja wako Sheikh.
Allahu akbar, Allahu akbar, kipenzi chetu. Na Allah tujalie trip yetu ya Britania inshallah April Shawwal inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya da'wa ila Allah.
Amin. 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 Amin inshallah. Bismillah. Amin.
Watusubiri watu wa Britania inshallah.
Allahu akbar.
Unatusubiri umma na isitungie ghurur hii.
Allahu akbar. Ya Allah, ya Karim, ya Allah.
Allah katuamrisha tufanye mambo haya. Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu, ya Allah tupe ikhlas, tupe ikhlas, amin ya rabbil alamin.
Amin. Amin. Amin, amin, amin. Aha.
Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam tupate kujua sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kaishi kwenye maisha duniani miaka 63, na mimi Sheikh Rashid sasa hivi vile vile na umri wangu 63 sana, sijui lini nitaondoka duniani.
Kisa kifupi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio. Allah, mashallah.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala isije katoka roho yangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na mimi.
Husn al-amal. Tuombe husn al-amal wa husn al-khitam.
Husnul khatima, amin. Ndio hayo tunazungumza, husnul khatima, husnul khatima.
Amin.
Pengine watu wananiona mashallah kijana, bado kijana, kwenye kalbi yangu umri wangu miaka 15.
Allahu akbar. Asante, salut.
Lakini hivi hivi, naam, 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 naam.
La.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 40 ndio akateremshiwa wahi, na kisa tawila ile zamiluni zamiluni.
Ndio.
Lakini nini tutakuzungumza hapa?
Ndio.
Rasul kakaa Makka kufanya da'wa ila Allah miaka 13.
Ndio.
Baada ya muda miaka 13 Akaondoka akaenda zake wapi?
Madina.
Madina.
Ndio.
Na kisa tawila ya kwenda Madina.
Ndio. Hijra.
Naam, akaenda kule kaka miaka 10.
Ndio.
Lakini miaka 10 ya kule alipofika yote inakuwa 13 na 10 ngapi? 23.
23.
Kwa hivyo nafikiri katika mwaka wa 21, wallahu alam, sina hakika, ikawa Fath Makkah. Sasa hivi nchi yote ya wao, na wapate kujua umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Rasul sallallahu alaihi wasallam walikuwa watu wako majababira, Kisra wa Kaisar.
Allahu akbar.
Kisra mfalme wa Furs na Kaisar mfalme wa Rum. Wache tusome Qur'an, baada ya watu kusema kuambia watu sisi tuisome Qur'ani tuijue vipi. Hawa watu waliokuwa wametakabbar, na Rasul sallallahu alaihi wasallam kaletwa ili kuondosha machafu yote yale biidhnillah, na ukuweko Uislamu nuru wenye usalama na amani na furaha.
La ilaha illallah. Sawa na tunavyoona leo mazayuni wanavyoua ndugu zetu wa Palestina, Sheikh, ni wale wale wa zamani wameamka tena.
Allah, la haula wala quwwata illa billah. Na yote ukaniuliza mimi swala, kwa nini imekuwa haya? Inaweza kuwa wrong au right, mimi niko, lakini mimi rai yangu nikaulizwa, akanijia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanambia, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, kwa nini haya yametokezea?
Allahumma salli wa sallim.
Kwa sababu tumeiacha dini.
La ilaha illa Allah.
Tumeiacha dini, na Allah anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kamataneni kwenye hii dini msifarikiane.
Wala
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, huu umma mmoja na mimi Mola wenu niabuduni. Lakini sisi imekuwa sasa hivi tumekaa kwenye manabir tunatukanana, hata ikawa yule mwenzako ana makosa, mafrudhi umfahamishe billati hiya ahsan, umfate, lakini unamfedhehesha mbele za watu.
Umfate, zungumze naye. La ilaha illa la ilaha.
Vipi atakusikiliza mtu huyu?
Uislamu gani huu?
La haula wala quwwata illa billah.
Illa billah.
Uislamu uliokuwa umekuja, vipi tupendane, vipi tusikilizane, vipi tusameheane, vipi tuongozane, vipi tukumbushane, vipi tupeane ilmu dunia wa ilmu al-akhirah.
Na
Amin rabbil alamin.
pahala pake tumeweka vipi tukosoane, vipi tukufurishane, vipi tufasikishane, vipi tulumbane, vipi turadiane.
Naam, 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 ya haula la haula. Na watu najua kwanza mashaitani wanacheka hivi, ah, nimeshinda.
La ilaha illa Allah.
Hawa mashaitani na wako mashaitani al-ins wanasema yes, hapa ndo nimepata.
Na nimemweza.
Ndo hao Mayahudi na waliokuwa balaa. Turejee kwa mtume wetu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, rahmatan lil alamin.
Na mtume wa rehma.
Akaja pale kwenye mwaka nafikiri wa 21 ndo akaichukua Maka yote ile. Kwanza jambo la mwanzo hapa tunapata faida, hajasema kwamba mimi nimeshinda kwa nguvu zangu, kwa shahada yangu, kwa uzuri wangu, kwa akili yangu, kwa elimu yangu.
Hapana, hapana, hapana. No. Hapana.
Kasema la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'ada wa nasara abada wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda.
Ahzaba wahda.
Anamwambia Allah, ushindi huu wote wewe kwanza ndio unastahili kuabudiwa, si mwingine yoyote.
Allah.
Hakuna wa kuabudiwa Maulana subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma isipokuwa wewe, na umetimiza waadi yako na ushindi wote huu umeshinda wewe.
Allahu akbar.
Mpaka baadhi ya maulama wanasema Rasul sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuja na sifa tawadha, basi ilikuwa kichwa chake kakileta mpaka kwenye ile shingo ya ngamia ile, kaleta pale.
Nundu la ngamia.
Sasa pale tayari washachukua Maka ile, yanavunjwa masanamu wenyewe, hata makafiri wakawa wanaingia kwenye Uislamu wanavunja masanamu. Sasa nini walisema masahaba hapa? Ndio wapate kujua watu hii dini vipi na dini tasama.
Allahu akbar.
Masahaba wakasema yom yom malhama, yom yom malhama, leo ndo siku, mfano manake leo tuwakate vichwa watu wauwe, hawa ndo tushakuwa nao kwenye mikono, tuwabomoe bomoe tu.
Si.
Rahmatan lil alamin akasema la, yom yom marhama, marhama.
يوم المرحمة. Allahu akbar.
Wameuliwa mama zao, Baba zao, wake zao, watoto wao, waume zao, dada zao, kaka zao. Lakini rahmatan lilalamin anasema yom yom marhama, leo ndio siku ya kusameheana.
Allah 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 Allah.
Tizama, fa'tabiru ya ulil albab.
Kabisa.
Wewe mtoto wangu, na wewe ndugu yangu, na wewe jirani yangu, na wewe rafiki yangu, nini umefanyiwa wewe mpaka ukahusameh?
La ilaha illa Allah.
Hawa watu wameuliwa mama zao, wameuliwa baba zao, wameuliwa ami zao, amati zao, khalo zao, khalati zao, vipenzi vyao, watoto wao.
Allahu akbar. Vipenzi vyao.
Na anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yawm yawm marhama, leo ni siku ya kusameheana na kupendana na kusikilizana.
Allahumma salli wa sallim.
Huu ndio Uislamu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun.
Allahu akbar. Allah.
Turejee inshallah kwenye aya yetu.
Aya zetu Sheikh wetu, kwanza kabisa kabla tujaenda mbele tumesema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakutosheka kusema rabbuna Allah wakastaqim ala amri Allah, fastaqim kama naam.
Wapi tumefika Sheikh Rashid? Naam. Thumma istaqamu. Naam. Naam, kama umirt wa man taba ma'ak.
Allahu akbar.
Bado anaambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak.
Naam.
Istaqimu kwenye amri Allah na waliokuwa waliotubu hawa Waislamu masahaba pamoja na sisi.
Ndio, ndio. Kwa hivyo hapa Sheikh Khalfan, samahani sana, yani Allah mtukufu anakuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao wasema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, hawakutosheka tu kusema kwamba rabbuna Allah, waliongoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama vile Allah mtukufu anavyozungumzia vile maduat, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, kule istaqamu, huku amila salihan.
Naam, twende vitu. Naam. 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 Wa amila saliha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Vipi Sheikh, itawezekana iwepo imani bila vitendo na dai au dai bila kutekeleza amal salih Sheikh?
Allahu akbar. Naam. Naam. Ama umerejesha kwenye uwanja uliokuwa mafrudhi sisi tu, au kwenye bahari tukoge ili tutoke uchafu.
Allah. La ilaha illa Allah.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wamesema radhina billahi rabban wa bilislam dina wa bi Muhammad nabiyya wa rasula.
Naam.
Ishatosha?
La la la, hapana hapana hapana.
La. Thumma istaqamu, wamestaqim kwenye nini?
Dini ya Allah.
Kwenye sala, kwenye qiraatul Quran, kwenye dhikrillah, kwenye siyam, kwenye birrul walidain.
Saum.
Hata walivyokuja masahaba radhiyallahu anhum wakamwambia, ya Rasulullah, ayul amal ahabbu ila Allah ta'ala? Akamwambia as-salat ala waqtiha.
Amali zipi ambazo anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu?
Naam, akasema nini?
Akasema sala katika wakati wake.
Thumma birrul walidain,
Kutii wazazi wawili,
thumma aljihadu fi sabilillah.
kisha kupigania jihadi kwa ajili ya Allah.
Tuyatizame haya mambo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na jaa fil athar Rasul sallallahu alaihi wasallam kaambiwa, shayyabti ya Rasulullah, akasema shayyabatni Hud wa akhwatiha.
Ndio. Allahu akbar.
Kitu kilichojifanya kwa mzee istiqama, shayyabatni Hud wa akhwatiha. Katika suratul Hud ndio ipo hii aya, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak.
Allah.
Vipi istiqama na wa akhwatiha amma yatasaalun, suratul Waqia. Nini zinazungumza sura hizi? Moto wa Jahannam, waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo leo umestaqimu kwenye hizi, ikisha kama wanavyosema sasa hivi. Na vipi kule duata ila Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani.
Naam. Ila Allah wa amila salihan. Min almuslimin.
Hawa ايش الايه؟
الدعاء.
Waman ahsanu qawlan, hawa watu ambao Allah tujalie tuwe tunafanya mambo hayo anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi umefanya da'wa ila Allah subhanahu wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, wakafanya mambo yaliokuwa mazuri, waqala innani minal muslimin.
Naam.
Fa'lan yale mambo yale yatatranslate, watakuwa fa'lan ni wao ni waislamu wa haki.
Ina maana kila atakayeonwa na yani yoyote katika maduat, ukimuona unauona Uislamu
Naam, unauona Uislamu, unamuona huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye Abu Bakar radhiyallahu anhu.
au tabia zake.
Na watu wanafahamu na kusudia, hawatomuona Rasul, lakini wanaona vile vitendo alivyokuwa anavifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ena.
Basi na ndio walivyokuwa.
Kabisa.
Ilikuwa kakaa, akaja mtu alikuwa si Muislamu, walikuwa hawamjui nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanashabihiana kwa kila kitu, vitendo, namna vya kusema, na mwisho baadaye Allah akasema nini?
Mhm. Mhm. Mm. Allah akbar. Mm. Mhm.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim.
Mm. Naam, naam. Mhm. Mm.
Imekuwa wewe umefanya ile da'wa ila Allah, ukafanya vitendo vilivyokuwa vizuri, vitendo vyako, mtu akakuona tu anaona huyu ni Saida Aisha radhiyallahu anha, huyu Saida Khadija radhiyallahu anha, huyu Abu Bakar radhiyallahu anhu, huyu Saidina Uthman radhiyallahu anhu, huyu Saidina Ali radhiyallahu anhu.
Mm. Mm. Mhm. Naam. Naam.
Muhimu anawaona wale masahaba ajilla mbele yake kutokana na vitendo, lakini akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu idfa billati ahsan.
Allah. Mhm.
Huyo dai wala huyo muislamu wa haki, ilivyoanza aya alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, utochofanyiwa wewe ndio ile mithali tuliyotaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Allah salli wa sallam.
Nini kafanyiwa?
Mm.
Huyu ndio kudwa wetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Tukataka sisi tufuzu duniani na akhera, tumfate Rasul sallallahu alaihi wasallam, tukafanywa mabaya tulipe mazuri.
Naam. Mm.
Na mwisho anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim.
Annahu
Ikawa huyu mtu ni adui wako, basi atakuja kuwa rafiki yako, hatotamani hata mwiba ukutoge.
kabisa kabisa. Allahu akbar.
Kwa sababu gani? Vitendo ulivyokuwa unamrejeshea, vitendo ulivyokuwa unamrejeshea.
Mm. Ndio.
Na wangapi masahaba radhiyallahu anhum wameingia kwenye Uislamu faqat wamekaa kwenye Masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaviona vile vitendo, wakasema huyu Abu Jahal alontuma mimi nije kumuoa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni muue huyu, simuui.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa.
Kwa nini? Kwa vitendo alivyokuwa.
Mm. Mm.
Lakini akamaliza mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim.
Illa alladhina sabaru, hapa subra. Mm.
Mambo yote haya hayaji isipokuwa kwa subra.
Mm.
Najiambia mimi na wewe kipenzi changu Sheikh Rashid na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subra ni muftaha wa kheri.
Allahumma salli wa sallim. Kabisa.
Wazee wetu wa zamani walikuwa na subra kubwa sana.
Mm. Sana.
Kidunyu nataka kugusia wazee wetu Sheikh Rashid.
Mhm.
Hawa wazee wetu si madrasa, madaris.
Madaris.
Mimi ukaniuliza Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi kule Zanzibar umesoma skuli gani wewe?
Mm.
Basi nitakwambia skuli ya mwanzo nilosoma madrasa, na ninawaambia watu wote waliotoka Unguja madrasa hizi hawajawahi kuzisikia, watastajabu.
Mhm. Mhm.
Vipi wao wameishi Unguja hawazijui? Naambia hawazijui wala hawajawahi kuzisikia, lakini zimo kwenye kalbi yangu.
Aha. Allahu.
Madrasa Sheikh Salum bin Khalfan bin Khamis al-Adawi na madrasat Sayyida Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghithia.
Mm. Mhm.
Madrasa ya mwanzo kabisa tumesoma Alwalidain nyumbani.
Allahu akbar.
Sheikh, kama leo mama na baba hawajawalea watoto wao malezi mazuri, ndo wale tunawakuta watoto wetu wanisameh, wewe unajua sana na umma unajua sana.
Ndio. La ilaha illa Allah. Mm.
Sina rangi kule nyeusi na nyekundu na nyeupe na kinyonga.
Mm. Sio kinyonga.
Muhimu mawaidha, watu wanapata tabu huku na huku. Tutoe maradhi yaliyokuweko. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata khutba za Ijumaa anazungumzia maradhi yaliyokuweko, na sasa hivi sisi tuna amradhi. Leo mama na baba wanaambwa madaris, anatoka mtu kaeka nywele hapa kama jogoo kuchi.
La ilaha illa Allah.
Unguja kuna majogoo wanaitwa majogoo kuchi, wamewekwa special kupiganisha, basi wana kishore hapa, au kaeka hapa huku kaeka nywele, au kaeka mstari hapa kama penseli, au kavaa suruali nyuma imemteremka kama kafanya haja kubwa.
Ndio. Mm. La ilaha illa Allah. Mm.
Nazungumza kwa heshima na adab.
La ilaha illa Allah.
Nyumba leo nilikuwa nasikiliza risala kabla sijaja hapa.
Mm.
Kuna mtoto mmoja umri wake sasa hivi sijui miaka mingapi. Huyu mtu ni mtu wa Maghrib, Morocco, lakini muqim fi Saudia, anaitwa Ahmed nini, nimesahau jina lake.
Mhm. Mhm. Ndio.
Huyu kahifadhi Qur'ani yote na katokewa mwanzo katika Khaliji nzima hii, katokewa mwanzo kitu au duniani.
Masha Allah. Mhm.
Kwa mwaka huu, katolewa kwenye Kanaa Risala leo hii tarehe hii ya leo asubuhi.
Naam. Ndio.
Basi anaambiwa unawapa wasia nini watu? Akasema wasia mwanzo kwanza nawapa tumpende Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah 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 Allah.
Wasia mwanzo tumpende Allah. Na shair anasema, mshairi, innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Muti'u. Ndio.
Ukaona mpenda Allah utamtii Allah. Tumpendeni Allah, tumpendeni, tumtii na tumchukie shetani tusipate vitendo vyake.
Naam. Naam. Kabisa.
Akasema wa mwanzo kabisa tumpendeni Allah.
Allah.
Wa pili anasema akbar madrasa, ndio haya niliyosema mimi, mama na baba.
Allahu akbar.
Mama yangu na baba yangu wao ndo walokuwa wananiambia soma Qur'ani, fanya hivi, fanya hivi, wananitafutia walimu. Namshukuru alwalidain thumma walimu waliosomesha wote mpaka leo nimehifadhi Qur'an.
Ndio, ndio, ndio. Masha Allah taala.
Kwa hivyo nyumba ni madrasa, ndio yale nakwambia, madrasa ya mwanzo mimi niliyosoma Unguja ndio hiyo.
Wazazi.
Kabla sijaenda vyuo nilivyovisoma vyote, ikawa Mwembeladu Ng'ambo au kwa Bakathiri au msikiti wa Binti Juma, mwanzo nimesoma kwa mama na baba wa bilwalidaini ihsana. Na hii message tunajipa sisi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazee nyote, najiambia mimi na nyinyi, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, na kula kiapo hichi Sheikh Rashid, kwa sababu hii aya Qur'an na hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Watoto tumepewa amana,
Naam.
mpaka tunaambiwa tuwatafutie majina yaliokuwa mazuri.
Kabisa.
Leo mpaka majina watoto wazee wetu hawawezi kuyaita, tunaita majina yaliokuwa hayana maana.
La ilaha illa Allah.
Jambo la mwanzo kabisa, watoto wetu tunataka wajue English, Ingerezi, ABCD baada ya alif ba ta.
Naam. La ilaha illa Allah.
Jambo la mwanzo kabisa, mtoto unataka ajue kudance kabla hajajua kusoma Qur'an na au kusali au ahadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Au kusali. Allahumma salli.
Najiambia mimi na mnoniona, amana kubwa sana tutaulizwa yaumul qiyama.
La ilaha illa Allah.
Isha baadaye wazee washakuwa wakubwa na watoto washakuwa wakubwa, watoto wanawapiga makofi wazee wao.
La ilaha illa Allah.
Watoto sasa hivi wadogo, Sheikh Rashid, haya mambo yapo. Watoto wadogo wanakwenda kuvuta bangi, wanakwenda kulewa, wanakaa na masigreti na kiko, wanaume na wanawake.
La ilaha illa.
Yote hii tumemwachilia kamba shetani.
Naam.
Nini mwana kumwachilia kamba shetani wapate watu? Kama unapomvua samaki wewe, ushamvua baharini, basi unampuruzia tu wewe, time yoyote unapotaka unamvuta.
Ndio.
Kwa hivyo umemwachilia watoto afatane na marafiki wowote wale.
La ilaha illa Allah.
Wewe unategemea nini tena?
Subhanallah.
Huna time ya kuzungumza na mtoto wako wewe mama na baba. Watoto leo, mimi nilikuwa nakwenda kutoa muhadhara Sheikh jela ya Rumes, nilikuwa nakwenda mimi na Sheikh Harith, baadaye nikawa nakwenda mimi mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala anipeleka thumma ya Samail.
Ndio.
Basi watoto wadogo Sheikh, miaka 13 14 hawajabaligh, wamekamatwa na vuta bangi, wanatumia drugs.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kuna wanawake Sheikh wanapendana wanaume, watu wanisameh, wanaweza wakasema vipi Khalfan Al-Adawi asema maneno haya?
La ilaha.
Nasema maneno haya kwa sababu yananiuma. Watoto wa Waislamu wote ni watoto wetu, ndio maana tukaambiwa Gaza ni ya Waislamu wote.
Kabisa. Kabisa.
Kinachotokea Gaza labudda kituume kwenye moyo wetu, tulie, tunachokiweza tukifanye.
Natuma.
Na watu wanafikiria riali moja ndogo kuipeleka Gaza haifanyi kitu. Dua ni jambo dogo, dua ni kubwa sana, unamuomba Rahmani Rahim Alkarim.
Kabisa, kabisa.
Naweza nisije nikatoka kwenye mada, lakini nakwambia Sheikh Rashid, akbar madrasa ya kuweza kulea watoto wetu ni mama na baba. Na tunawaambia wanaume, tafuteni wanawake, fadhfar bidhati din tarbat yadak.
Naam.
Na tunawaambia wanawake vile vile, idha jaakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu fa in lam tafal takun fitnatun wa fasadun kabir. Mtafute mwenye akhlaq, isiyo unakwenda kwenye ukabila tu au kwenye rangi tu.
Naam.
Naam, ana rangi nzuri na barabara kama ana dini, lakini leo hana dini.
Utajiri.
Atakuja kupigwa mtoto wako mwanamke, mtoto wa mtu yote atabua kwa mateke usiku na mchana.
La ilaha illa Allah.
Mtoto wako mwanamke anapiga telefoni, machango anaanza kutetemeka, hujui kapigwa, kauliwa, kafa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yote kwa sababu gani?
Mhm.
Nyumba zetu tumeziweka pahala ambapo si pa dini.
Mhm.
Wanisamih ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo haya tunazungumza kwamba vipi tuikamate dini kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Mhm. Naam, Sheikh Khalfan, maneno hayo ni maneno mazuri kabisa na yana athari kubwa katika moyo wangu ninapokuwa na kusikiliza.
Amin. Naam.
Lakini vile vile tukija, lakini vile vile Sheikh wangu astaghfirullah. Lakini vile vile Sheikh wangu tukija katika upande wa umri wa binadamu, bila shaka una kikomo chake, utasimama siku fulani.
Naam.
Na asije mtu akadhania kwamba miaka iliyopita ni mingi kuliko iliyobakia, akawa na matarajio na matamanio marefu kabisa kwamba bado nitakuwepo, nitatubia nikifika umri kadha, au anampa masharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuyafikia, kama atayafikia basi atatubia. Huyu pia Sheikh, wewe unamzungumzaje?
Allahu akbar. La tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla wa an ilmihi madha amila bih wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila binadamu atasimamishwa yaumul qiyama na ataulizwa umri wake kautumia vipi.
Ndio. Ndio.
Ndio hii tunazungumza sasa hivi, age za binadamu ni madrasa.
Kabisa.
Umri wake kautumia vipi, na ushababu wake kautumia vipi, na ilmu yake kaitumia vipi, na mali yake kaipatia kwenye njia gani, na anaipeleka kwenye njia gani.
Mhm. Mm.
Tumesema umri ni madrasa.
Mm.
Tunajiambia mimi, sisi kwanza na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisiwe zina change only numbers, iwe na change akili ya binadamu, inakuzidisha.
Mm. Inakuzidisha amali njema.
Na tizama sasa Sheikh Rashid,
Ndio.
kila wokoa mkubwa uzidi kustakim kwenye amri ya Allah, kwa sababu kila ukoa mkubwa ilmu yako ikupe maarifatillah, umjue nani Allah na Rasul, ikupe faida.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Ikupe faida. Mm.
Ikawa leo mpaka unafika miaka 40, 45, 50 bado unavaa cheni
Mhm. Mhm. Mm. La ilaha illa Allah. Mkufu, hereni.
kidani, hirini, ikisha wewe mbele za watoto wako disco, wewe short pants, watu unawaalika kwenye gathering, basi kakaa magoti yote wazi, huyo ana umri wa miaka 55, 60, time ya sala antafuta japo kikoi hivi cha kuvaa,
La ilaha illa Allah. Hajaandaa mazingira ya sala kabisa.
hajajiandaa nafsi yake.
Ndio.
Hii vipi itakuwa akbar musiba.
Msiba. Mhm.
Yeye kapo watoto amana, ndo huu umri yeye sasa hivi anawafundisha fuska watoto wake, na yeye ndo mfano kwake.
Mhm. La ilaha illa Allah. Yeye ndio mfano kwao. Mm.
Kwa hivyo hii umri uzungumza Sheikh ni amana kubwa sana, amana kubwa sana, amana kubwa sana.
Mm. Mhm.
Nitalizungumza jambo dogo kuhusu habari ya umri.
Naam.
Wazee wetu Sheikh Rashid, mimi sasa hivi miaka 63 sana madha min umri, amin, mpaka jannatul firdaus alalamin ya rabbil alamin.
Mhm. Allah kuhifadhi. Amin, amin, amin.
Tulipotoka kule Afrika tuliacha wazee wetu wana umri wa miaka 45, 50.
Mm. Mm. Ndio.
Believe me Sheikh Rashid, na wewe unayajua hayo, walikuwa na shakhsia,
Mhm. Personality.
personality ile mbovu yake,
Muonekano wa naam.
hajajiweka haiba shakhsia, hajajiweka kama katuni.
Heba na. Allahu akbar.
Unakwenda kumwamkia mjomba wako au ami yako au babu yako au mzee wako, unajua unakwenda kwenda madrasa ile, kwenda kumwamkia kwako wewe, unakwenda madrasa unapata ilmu.
Mm. Ndio. Mhm, mhm. Kabisa. Naam.
Leo unakwenda kumwamkia watoto wetu, wanakwenda kuamkia wajomba zao na ami zao, hawakuti madrasa, wanakuta sinema.
Mm. Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Anamkuta mjomba wake au ami yake au amti yake au khalti yake kafungua TV, vile vitu anavyovitizama vile, la haula wala quwata illa billah, utafikiri umekwenda Pattaya 1 o'clock night.
Mhm. Mm. Inna lillah.
Hana habari.
Subhanallah ta'ala.
Wamekuja watoto baada ya yeye huyu mzee kuwa guide, kuwaongoza kwenye njia za kheri, yeye anawaporomosha, bal anawasema ndugu zake na jamaa zake mbele za watoto.
Anazidi kuwaporomosha. La ilaha illa Allah.
Sala imemfaa nini huyu? Qur'ani imemfaa nini huyu?
Subhanallah.
Ikawa akthar wakati kakaa anakula nyama za watu.
Inna lillah, inna lillah.
Unakwenda kwake 2 hours, huyu mtu kazi yake anakula nyama za watu tu.
La ilaha illa Allah.
Ale akamaliza nyama huyu anakula huyu. Na Suratul Hujurat nasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhann ithm wala tajassasu wala yaghtabu ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullah. Tizama Allah vipi mfano aliotaja. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi watu mlioamini kama yupo Allah na Rasul na pepo na moto, jiepusheni na dhana mbaya.
La ilaha illa Allah.
Hii kufanya dhana mbaya unapata dhambi. Ingekuwa hadithi tungesema hadithi labda dhaifu, aya Quran, unapata dhambi.
La ilaha illa Subhanallah ta'ala.
Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhann wala tajassasu, usikae kupeleleza, kudadisi, kupeleleza.
Kudadisi. Na
Baadaye utakuwa kazi yako kula nyama za watu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha.
mpaka atasahau nafsi yake kuipeleka peponi.
Sio hivyo tena. Vikao kama hivi watu wanaleta mkisirat maja, ndio wanaona raha.
Inna lillah.
Zungumza mambo, zungumza dini.
Twende.
Unajua wakati mwingine inaweza kuwa wallahu aalam, Sheikh Rashid anatoa mawaidha mfano pahala, basi watu wanaweza kusema ya Allah, ndio katujia mwendazimu leo, sijui tutazungumza kitu gani. Allah atujalie tuitwe mwendazimu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa mwendazimu, mchao, kila kitu.
Na mchawi, mwenda wazimu. Na
Basi kuna watu wanapenda hivyo wanavyozungumza, kuna watu hawapendi.
Subhanallah, subhanallah.
Na watu wapate kufahamu, watu wengi wanapenda dini au watu wengi hawapendi dini? Watu wengi hawapendi dini, na watu wengi wanapenda fuska.
Naam. Wama yulaqaha illa alladhina
Sabaru wama yulaqaha illa dha. Na wacha hivyo Sheikh Rashid, aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun.
karihun.
Laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, tumekuleteni haki lakini wengi wenu mnaichukia haki. Haki ni kumpenda Allah na Rasul, kuipenda Quran na kupenda amali saliha.
Allahu. Allahu akbar. Sheikh Khalfan, samahani hapa limenijia au nimekumbuka swala moja muhimu sana, na ndio swala litakuwa la kumalizia kipindi chetu
Naam, naam. Na vile vile tuzungumze inshallah vipi ilaji ya maradhi yote haya.
inshallah. Lakini pia juzi juzi hapa nimekutana na watoto wa umri wa miaka 15, 16, 17, watoto ambao wamelelewa katika nchi za kimagharibi.
Naam, naam, naam.
Watoto ni wa Kiislamu wa Europe upande wa nani, uzunguni nasema, sawa?
Za magharibi yani Europe. Naam, naam. English, England,
Naam, England. Almuhimu watoto hawa nikawapenda kwa sababu wamevaa mavazi ya Kiislamu na masha Allah tabaraka rahman, lakini nilishtuliwa na jambo moja lilinisikitisha kidogo, nipasuke kwa machozi kusema kweli.
ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah,
Watoto hawa kwa hakika hata Qur'ani Surat al-Fatiha hawaijui.
la hawla wala quwwata illa billah.
Surat al-Fatiha naambia mnajua hata alhamdu
Sasa vipi anasali huyu?
kusali hawasali. Je, mnasali? Hatusali. Je, mnasoma Qur'ani? Hatusome. Mnajua Surat al-Fatiha ndio nini Fatiha? Alhamdu ndio nini alhamdu? Sheikh wangu, watoto wamezaliwa na babu zao wa Kiislamu, lakini pia watoto kwa sababu wameishi katika nchi za kimagharibi, hakuna dini isipokuwa majina yao na kwamba wanaitwa Waislamu. Nasaha kwa wazazi ambao wanawachukua au wanaishi katika nchi za magharibi ni ipi, Sheikh wetu?
Ndio yale tulozungumza Sheikh Rashid, kipenzi chetu na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakupendeni.
Naam.
Watoto ni amana,
Kabisa.
tusikimbilie popote kwenda kuishi. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, ndugu wenyewe kwa wenyewe watakuwa maadui isipokuwa waliokuwa wamependana kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Illa almuttaqin. Naam. Naam.
Tumesema kwamba nyumba ziwe madrasa, ikawa leo baba si mfano mzuri wala mama si mfano mzuri, basi watoto hawatojua sala.
Ndio.
Leo Sheikh Rashid tarejea tena na nikasahau nikumbushe hichi tunataka kuzungumza.
Mhm.
Leo unaingia kwenye nyumba Sheikh Rashid, mtu anaingia kwenye nyumba, kuna watoto wa ndugu zake wanawake au wa ndugu zake wanaume. Kwa hivyo kaingia ammi wala mjomba wala shangazi wala khalo.
Ndio. Ndio.
Basi mtoto kakaa kwenye kona, kakaa kama hivi.
Mhm.
Alright. Ammi kaingia na ammi anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah. Inna lillah.
Yeye yupo
Na simu ya mkononi, mkononi.
hana time.
Hana wala hisia.
Wanaume na wanawake. Ikisha sasa wewe unamwambia ule mtoto fulani, mimi ami yako nimekuja, au mjomba wako nimekuja, au khalo yako au shangazi yako. Basi mama yake na baba yake anamwambia fulani, aib aib, nenda kamwamkie mjomba. Haya yanatuuma kwenye nafsi zangu, nafsi zetu.
La ilaha. La ilaha illallah.
Mama na baba, amana umepewa watoto, nisameheni mpaka hii maiki inataka kuanguka, kwa sababu mushkili uliokuweko ni mushkili mkubwa gani?
Kabisa. Adhim, adhim.
Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, kama hatujaikamata na aya hii nitaisoma sasa hivi. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni, kamataneni, saidianeni kwenye mambo ya kheri, msisaidiane kwenye mambo ya shari.
Ndio. Kabisa. Saidianeni.
Leo kwenye family kama wanazungumza English, kama hatujawa one team, kama hatujawa teamwork, kama hatujawa ruhul fariq, watoto wetu watapotea.
Teamwork. Kabisa.
Leo wewe unatoa mawaidha, basi wazee wako, si wazee wako, astaghfirullah, kuna watu wanakukosoa. Kwa nini umemkosoa yule? Baada ya yeye kushirikiana na wewe, nini atakwenda kumwambia Maulana Subhana wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu?
Kabisa.
Wewe hujaweza kumwambia huyu mtoto wako wala mtoto wa ndugu yako. Leo umemkuta mtu anatoa mawaidha, baada ya wewe kuya support, bado wewe unayalaumu yale mawaidha. Kwa nini yametolewa?
Unamponda.
Kwa sababu yamemgusa mtoto wako au mtoto wa ndugu yako au mtoto wa dada yako au jirani yako au mtu mwenye cheo. Ndugu zangu, vyeo havitupeleki popote.
Naam.
Na ninawaambia watu bikul hishma bikul adab, wewe ulikuwa tajiri mkubwa, akthar nnas, watu wengi wanakupenda. Ikate hii video Sheikh Rashid. Hawa watu walikuwa wana mapesa na makampuni, sisemi watu wote, lakini wengi wao wanapendwa na watu kwa sababu ya mali zenu, kwa sababu ya vyeo vyenu. Hiyo mali ikakuondoka, Allah kuhifadhi na mali yako mpaka Jannatul Firdaus al-Ala, watu watakupiga mateke.
Kabisa.
Ukatolewa kwenye hiyo kazi, watu watakupiga mateke. Kwa hivyo watu wengi duniani hawakujuini isipokuwa na kujua kwa sababu ya maslaha.
Maslaha.
Ndugu zangu, mkaona mashekhe au duat ila Allah Khalfan Aladawi si shekhe, lakini mkamwona anatoa nasiha zilizokuwa nzuri, na wewe ulikuwa huwezi kuzifikisha kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako. Usikae kutia dosari tena, kwa nini basi hivi, kwa nini hivi? Sema alhamdulillah, omba madua, sote tuache maasi. Kwani mimi na wewe Sheikh Rashid tunapotoa mawaidha, tunatoa mawaidha kwanza tunajitolea nani? Sisi tunajipa nasiha sisi kwanza, thumma ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto amana. Tumesikia habari hiyo iliyotajwa, unaambiwa mtoto kashakuwa mkubwa, Surat al-Fatiha haijui.
Kusali hajui.
Ndio hajui Surat al-Fatiha, akasalini ataimba nyimbo kwenye sala.
La ilaha illallah.
La haula wala quwwata illa billah.
Naam.
Sisi tumezichukulia hizi nyumba only gathering,
Ukuta pahala pazuri mavipamo.
watoto wa kike Sheikh, unamkuta kajitia makeup humu kwenye macho yake humu kuna rangi sijui ngapi,
Allahu akbar.
nyusi zake la. Nisameheni, nazungumza kwa heshima na adab, na wapenda watoto wangu, na nyie watoto mnanitizama ni watoto wangu, lakini sisi wanaume Tunajijua. Hao wanaume wanakutizameni, basi wanakuoneni, nisameheni, nazungumza kwa heshima na adab, wanakuoneni kama vinyago, kama vinyago.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Sheikh Rashid, tunajua wanaume vipi. Wakamuona mtoto wa kike vile anavyojifanya, wanaume wanasema nini? Mwendee yule yule, very easy kumpata. Wache tuwe very open kwenye mazungumzo haya, madam tunazungumza kwa heshima.
Kwa sababu amejiachia.
Amejiachia. Leo ukaona duka Sheikh Rashid, au huyu mtu ana duka halifungui, watu watakwenda?
Ndio. Hapana.
Hawendi. Lifungue, watu watakwenda.
Kabisa.
Kwa hivyo mwanamke na isitoke tena koma, ala sisi tumefanywa kama maduka. Huu mfano ninatoa tupate kufahamu, kwa sababu watu kama wewe ulivyovaa kanzu nyeupe, mimi sasa hivi nyeusi, kikawa kidoa cheupe hapa kitaonekana, na wewe ikawa kidoa cheusi kitaonekana.
Ndio. Na. Na.
Basi inatafutwa wapi umekosea, wapi mfano umetoa mbaya na si kosa.
Kabisa. Na saa zingine sio kosa. Na.
Sasa leo watoto wetu wa kike tunawaambia tusiwe kama mamall. Mall unalitembea, unataka kila kona kwenda kutizama.
La ilaha illa Allah.
Kuna maduka mabuibui, kuna maduka makeup, kuna maduka kama mimi ninapenda samaki, masamaki, kila kitu.
Na.
La, mwanamke kaekwa kama dhahabu.
Sheikh wangu mpendwa, barakallahu fikum.
Tumemaliza
Dakika moja ya nasaha za mwisho au ilaji dhalik, matibabu Sheikh.
ilaji matibabu inshallah. Wakati tumemalizika wote mashallah.
Dakika. Naam.
Inshallah, inshallah matibabu inshallah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala madua lelu nahar, tuwe kwenye istiqama, tumpende Allah subhanahu wa ta'ala, tumpende Rasul sallallahu alaihi wasallam, tujue kama haya maisha yote tulokuja duniani ni amana, tutaulizwa yaumul qiyama.
Amin. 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 Allahumma salli wa sallim. Ndio. Kabisa.
Sisi wanaume tusiwafanyie khiana wake zetu, na wake wasiwafanyie khiana waume zao, na watoto tuwafundishe vipi wampende Allah, tupende na sisi, na tupende ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Allahu akbar. Allahumma amin.
Tusikilizane, tupendane, tusameheane, tuongozane, tupeane ilmu dunia wa ilmu al-akhirah. Aya ya mwisho na kwa kipindi hichi natoa kwa sababu Allah anasema illa man ata Allah biqalbi salim, tuwe nyoyo zetu safi, tusame watu wote duniani.
Allahu safi.
Amin ya rabbil alamin.
Jazakallah khair Sheikh wetu Khalfan ibn Salim ibn Khalfan Al-Adawi.
Naam, amin,
Umefikisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya uliofikisha katika mizani wa mema yako, lakini pia kipindi cha Nijuze kitahitajia vile vile uje mara baada ya mara ili uje kunijuza na kumjuza mpendo wetu mtazamaji.
amin, amin. Naam, amin, amin, inshallah, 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 inshallah.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Jazakallah khair, ahsant, ahsant, barakallah fikum, ahsant
Karibu tena, karibu tena. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Ahadi ya kwamba tutakutana katika vipindi vingine kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hadi hapo na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkono kwa mkono.
Hadi peponi, wa billahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq. Jazakallah khair Sheikh. Ahsant, ahsant, ahsant.
Nijuze, kivuli cha amani.